Kuna watu wanajiita ma content creators. Sasa sisi tunarudi kwenye sheria ya msingi ya BASATA. Sisi tunadili na issue za sanaa, na sisi tunadili na msanii na mdau wa sanaa. Sasa hawa ma content creator inawezekana ni mamlaka nyingine kabisa. Kwa hiyo hao wengine sisi wakiletwa hapa tunaandika tu kwamba bwana huyu sio msanii kwa sababu sheria ya BASATA inasema ili wewe msanii wewe msajili wa BASATA. Kwa hiyo sheria zingine za mashtaka ya jinai zinachukua mkondo wake. Utakuta tu mtu keshafungwa huko, keshafanyaje, wala sisi hapa tunadili na wasanii. Kwa hiyo hawa ma content creator sisi tunawapa tu taarifa kwamba wawe makini. Na sasa hivi tunachozungumza na wasanii wetu pia wawe makini na hawa watu wanajiita ma content creator. Manake watawaharibia kazi. Watawaharibia kazi. Lakini mamlaka nyingine zinachukua hatua yake. Sisi hapa kazi yetu wasanii.
Sawa. Mimi naomba kuongezea hapo. Wakati unaanza ulisema kuna maboresho mbalimbali ambayo mmeyafanya ya kisheria na kimaadili pia. Lakini pia umesema nyinyi mnadili na wasanii mwishoni hapo. Natamani kujua BASATA mnadili vipi kuwalinda wasanii ambao wamesajiliwa chini yenu. Mfano, juzi mlitoa kibali kwa ajili ya msanii kwenda kuperform Zanzibar. Namzungumzia Zuchu. Aliporudi mlimpa mwongozo wa maadili na nini na akaomba radhi kwa huku, lakini kule amefungiwa. Nyinyi kama BASATA mnamlinda vipi? Kwa sababu tayari ameomba radhi, ameona kakosea. Kama BASATA nyinyi mmefikia wapi swala, kwa sababu kule tayari amefungiwa, labda kuandika barua kumwombea msamaha. Kama BASATA mmefikia wapi swala la Zuchu? Kama huku mmeamua kusamehe, kule wenzenu mnaowasiliana nao masijara ya BASATA kule mmefikia wapi swala hapo?
Umeeleweka? Umeeleweka. Kwanza unajua kule una baraza lao la sanaa, mnajitegemea kabisa na taratibu zao. Na lile swala lilifanyika Zanzibar. Sawa. Lakini swala la sisi tunafanya kazi kama serikali na tunawasiliana na tuna mbinu zetu za kuwasiliana, hilo jambo tukaona linafika mahali gani. Lakini kwa ujumla kama Baraza la Sanaa la Taifa ndio pia tunawatetea wasanii wetu. Mwaka huu peke yake tulipata malalamiko na mashtaka ya wasanii na wadau wa sanaa karibu 22. 19 tumeyatatua bila wao kufika polisi, bila wao kufika mahakamani. 19. Mengine 6 bado tunaendelea nayo. Lakini nikueleze kitu, na hii ni good news kwa wasanii kwamba baraza linawatetea na linawalinda na linawalea wasanii. Kwa sisi tunakuwa ni namba moja. Wenzangu watakubaliana na mimi kwa kuna wasanii hapa niliwaambia wakaposti kwenye Instagram yao wakachuna. Lakini walipelekwa polisi na sisi tumekwenda tumepambana na wametoka. Wakatoka wasema da Dr. Mapana kwa kweli BASATA this time. Nasema sasa mbona mposti kwenye mitandao kwamba mmetetewa? Sasa msiniulize wasanii gani. Lakini tunafanya pale inapofika. Lakini kuna wasanii wengine wametoa nyimbo ambazo hazieleweki. Hatuwezi kuwataja, tuna mifano. Maana haya mambo ya malalamiko wakati mwingine ni siri za tunadili nazo kimya kimya. Lakini ndio tunawatetea wasanii. Sasa swala la Zuchu na nini, hayo ni mambo ambayo sisi kama serikali tunaongea lugha moja ambayo inawezekana wewe usizifahamu.
Sawa, kwa sababu umezungumzia masuala ya malipo ya vibali, huku kuna wasanii wanalipishwa kwenda kuperform nje, sio? Nataka kufahamu, juzi msemaji mkuu wa BASATA kule, katibu wa BASATA kwa upande wa Zanzibar alisema msanii akishafika kule pia kuna vibali vingine anatakiwa alipie. Nyinyi kama BASATA mnaitazama vipi? Na je, akienda kule ukalipia huku ukalipia huku, vipi uhakika wa show yake kujaza na faida, yani mmemtazama vipi kwamba yeye kule anaenda kutafuta, bado hajazalisha, lakini analipishwa mara mbili, atalipa huku atalipa huku, kuna usafiri, ana madansa na nini. Nyinyi mmemtazama vipi kwa ajili ya uchumi wake?
Jamani, huyu mwandishi wa habari anaturudisha nyuma. Moja ya proposal ambazo tumezitoa sasa hivi kuanzia Julai kwamba msanii anapokwenda kuperform nje ya nchi tumuondolee nini? Tozo. Unaona tunavyoliangalia BASATA. Kwa hiyo Maana akija mwakani sisi tushabadilisha kufika Zanzibar, atalipishwa huko Zanzibar, sababu wale wana sheria yao, wana baraza lao na una utaratibu wao ambao sisi hatuwezi kucross mipaka. Lakini sisi kwa kwetu tumeliangalia hiyo kwamba msanii wetu tumwezeshe akafanye performance nje. Kwanza ukisikia msanii amefungiwa na BASATA halafu amesamehewa, hayo ni mamlaka ya waziri. Kwa sababu kwa msanii hatua ya rufaa ni kwa waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo hapo sio BASATA. Ukisikia msamaha wote umetoka, ila kwa sababu unapitia BASATA. Lakini waziri ndio ametoa hayo maamuzi, kwa sababu waziri anawaita, anaenda kuwasikiliza huko hapo. Lakini mimi nikwambie kwamba kufungia fungia wasanii sio solution ya wasanii kubadilika. Lakini umma utakuwa na BASATA kama mtu ameomba msamaha alafu amerudia, tunapokuja kumfungia hakuna mtu atatulaumu, kwa sababu tumempa nafasi ya kujitetea, tumempa nafasi, ameomba msamaha kwa umma, linakuwa sio tatizo letu. Kwa hiyo ukijenga tabia kufungia fungia, wewe watu watajua wewe kazi yako ni kufungia fungia. Sisi tuko hapa kwa ajili ya maendeleo ya sanaa, na hiyo kitu tunataka Watanzania waondoke kabisa huko. Sasa hivi tuna maproject mzee, tuna mabasata vibe yanatembea huko, yani yanawafuata wasanii yani mikoani huko. Watu wanapata platform, wanaimba, wanalipwa. Tunakuja na makivunge hapa, tuna develop tunataka tuwe na app ya BASATA hapa. Wasanii wetu wapakue, wauze, wanunue, Maana leo Spotify ikizima na sisi BASATA hatuna, serikali tunafanyaje? Lazima tuwe na sehemu watoto wakatakimbilia. Yaani ndio tunazungumza hizo lugha sasa hivi. Usiniulize maswali ya kichokozi hapa. Haya, swali la mwisho kabisa.
Ajirudie eneo la mwisho kweli na jipya. Karibu.
Sema shirikisho la sanaa na muziki walishapelekewa, kwa sababu na wale kule wana vyama vya wasanii. Kwa hiyo kila shirikisho lina vyama vya kutosha. Kwa hiyo na wenyewe wamepeleka, wameleta maoni yao. Na ndio maana tunasema tusifunge mlango kama kuna msanii anaona bado ali, lakini tumepeleka kwa kampuni mbalimbali pia zinazofanya na kwenye maredio, vyombo vya habari, nao tumewapelekea nao walete. Lakini tunasema kama kuna mtu ameachwa, mlango bado uko wazi, siku 7 kuanzia leo alete maoni yake. Lakini tumewashirikisha kupitia mashirikisho yao na vyama vyao.
Kwanza nipongeze kwa hatua ambayo mnaonyesha kwamba mnaendelea kufanya marekebisho kwa nia ya kuboresha kinachofanyika. Tunatamani kusikia kama hiki ambacho kinafanyika sasa hivi kinalenga kwenye kupunguza viwango vya malipo ni maoni ya wadau moja kwa moja, ama nahisi kuna watu ambao hawajashirikisha, ndio maana mmeacha mlango wa wazi watu wa participate. Hilo la kwanza. La pili, kuna watu wako mbali sana mikoani kwa maafisa tamaduni ambao wanawakilisha ofisi hii. Je, na wao tayari wameshawasilisha maoni yao kiasi cha nyinyi kupata maoni sahihi? Na muone kama siku 7 pengine zinaweza zisitoshe, kwa sababu nchi ni kubwa, wasanii ni wengi, watu watapata muda watapata taarifa hii pengine kwa muda ambao wamechelewa. Zungumzia kwenye majadiliano ya muda wa kupokea maoni, ushirikishaji wa watu wote na wadau nchi nzima, alafu na sababu kubwa ya kupunguza viwango. Mliona pengine awali walikuwa wanachajishwa kiasi kikubwa cha fedha, na pengine ndio miongoni mwa changamoto ambazo mmekutana nazo mara kwa mara. Asante.
Haya, kama nilivyo, narudia tena, kama nilivyoanza, tulisema kwamba tumeshapokea maoni kutoka kwenye makundi mbalimbali na tuliwataja maafisa utamaduni. Maafisa utamaduni wenyewe sio tu kupokea maoni, lakini tumewashirikisha vizuri sana. Nakumbuka mwaka jana Januari, maana tulianza Januari, pia tulikuwa na kikao kizito cha kikao kazi cha maafisa utamaduni nchi nzima ambalo Baraza la Sanaa la Taifa tulikihost kule Dodoma kwa siku 2. Kwa hiyo tuliwapitisha yani hatua kwa hatua na wao wakatoa maoni.
Lakini hatujaishia hapo tu, kupitia mradi wetu wa BASATA Vibes mwaka huu tuliita tena maafisa utamaduni 50 tena tuliwapitisha tena nao wakatoa maoni. Lakini sio hivyo tu, lakini tuna group la BASATA na maafisa utamaduni nchi nzima, na kwenyewe mabango kitana kwenda na bado nao wanatoa maoni. Kwa hiyo maafisa utamaduni ni watu ambao kwanza watatusaidia, ndio maana hata siku 7 tunazotoa, kwa sababu wao walishaanza kule waliko. Kama kuna chochote hivi, na wenyewe tukitoka hapa tutawaeleza kwamba kwenye maafisa utamaduni watu watoe tena maoni, maafisa utamaduni wafanyeje, wapokee. Kwa hiyo nadhani tuliweke sawa ili kuhakikisha kwamba tuna namba za maafisa utamaduni na wenyewe tuziweke pale kwamba pokeeni, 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 pokeeni. Yule anaweza kusema tunaleta moja kwa moja BASATA na kwenye tunapokea. Lakini hilo lilikuwa ni kubwa sana. Lakini kupunguza kwa hizi tozo, kuna mambo, kuna mitazamo miwili. Moja ndiyo imetoka kwa wadau, baadhi ya wadau wameshatoa nini maoni. Lakini pia Baraza la Sanaa Taifa, sisi ndio tunaosimamia hii sekta, tunaona mambo yanavyokwenda kila siku. Unaona kabisa hapa kwenye swala la wasanii kuingia nchini, watu wanasuasua. Hiyo milioni 1 tu ya East Africa ilikuwa ni kazi. Lakini kuna ada nyingine ambayo katika zile ambazo nilipendekeza kufutwa, ambazo sikuizungumzia hapa, ambazo tunapendekeza kuifuta, wasanii wengi watakubaliana na sisi, imekuwa ina shida, ni ile msanii Mtanzania anaposafiri kwenda nje ya nchi alikuwa anatozwa kibali, analipia kibali cha kwenda nje ya nchi. Kanuni hizi tunapendekeza kwamba ada ile ya msanii kusafiri nje ya nchi ifutwe ili msanii apewe kibali bure. Hayo ni kumwezesha msanii na tuone waende wengi, wasikimbie tu kwa sababu msanii ameshindwa kulipa 50,000 ndio ilikuwa tozo yake. Na wengine wametoka kucheza ngoma, wametoka sijui wapi, 50,000 ilikuwa ni shida. Kwa hiyo tunapendekeza na hili kwamba huyu msanii apewe kibali hiki bure kwenda kufanya maonyesho nje ya nchi. Sisi tunachotaka hapa tumpe ruhusa tu ili tupate data, tuone kwamba bwana, mwaka huu tunajivunia wasanii 1000 wameenda kufanya maonyesho nje ya nchi.